Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Afisa habari wa Yanga Ally Kamwe leo amezungumza na waandishi wa habari ikiwa ni uzinduzi wa hamasa wa Yanga kuelekea mchezo wao wa nne wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Real Bamako ambao utachezwa siku ya Jumatano ya wiki ijayo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa ni maandalizi ya mchezo huu ambapo anasema kwamba moja kati ya siri kubwa iliyosababisha wenyewe kupata ushindi dhidi ya TP Mazembe ni namna ambavyo mashabiki 42,000 wa Yanga waliojitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuonyesha kuisapoti timu kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, kitu ambacho kiliongeza morali kwa wachezaji wa Yanga. Kuelekea mchezo huo wamezindua slogani mpya kwamba kwa Mkapa fulu shangwe. Wanaamini kwamba mashabiki watajitokeza kwa ajili ya kuhakikisha timu inapata alama tatu muhimu.
Sisi Young Africans ndio mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam. Kwa taito hiyo tu ya kuwa bingwa mtetezi, maana yake dhamira ambayo tuko nayo msimu huu ni kuhakikisha pia tunatetea taji letu la kombe la shirikisho la Azam. Ni taji muhimu, ni taji ambalo mwisho wa msimu linahitimisha yale mataji matatu ambayo tunayatwaa kwa msimu. Tayari ngao tumeshaileta kabatini, ligi kuu alhamdulillah tunaongoza na gap inazidi kuongezeka. Sasa imefika 8 inshallah, bado kisha mwezi wa tatu kienda wa 4 itakuwa point zaidi ya 12. Lakini pia taji la tatu ni ili kombe la shirikisho la Azam ambalo tunamcheza Tanzania Prison. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wetu na wanachama wetu na Watanzania wote ambao wanaifuatilia Young Africans, mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Na sababu za mchezo huu kucheza kule nafikiri zimeshaainishwa kwa wingi. Uwanja wetu wa taifa wa Benjamin Mkapa ambao kanuni ndio uwanja wetu wa nyumbani Young Africans umesimamishwa kwa muda kidogo kwa ajili ya kupisha ukarabati pale ndani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Young Africans mchezo huu wa kombe la shirikisho na mechi za ligi zinazofuata tutautumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wetu wa Young Africans ambao wao kule Mbagala, kuanzia tuanzie Mtongani hapa, Mtongani, Kizuiani huku Zakiemu, Charambe mpaka tunaifika Chamazi kule. Muda wa kupata burudani special umefika sasa. Unajua kule Mbande kuna timu, lakini burudani ndio inapelekwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa muda mrefu wameshuhudia mambo ambayo hayaeleweki kimpira. Burudani inakwenda rasmi sasa hivi. Kwa hiyo tuwaambie wanachama na mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa Azam Complex siku ya Ijumaa kushuhudia mchezo dhidi ya Tanzania Prison, na utakuwa uwanja wetu wa nyumbani pia kwenye mechi za ligi zinazofuata. Jambo la pili, wote mnafahamu tupo kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika, shirikisho la CAF. Tupo kwenye kundi D na sasa hivi tunavyozungumza tuko nafasi ya pili baada ya kucheza michezo mitatu ikiwa na alama 4. Anayeongoza ni Monastir ana alama 7, sisi alama 4, TP Englebert Mazembe alama 3, alafu kuna Real Bamako hapa chini ambaye yeye ana alama 2. Sasa ukipiga hesabu vizuri kwenye kundi letu, tiketi ya Young Africans kwenda hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho haihitaji ramli. Yaani sisi hatupigi ramli kwamba sasa fulani akafungwe atoke sare kule ikawaje, hapana. Sisi hesabu zetu zimenyooka kama rula kutupeleka robo fainali ya kombe la shirikisho. Na hizo hesabu kwa asilimia 90 zinategemea pointi 6 za uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michezo yetu miwili inayofuata mfululizo kwenye uwanja wa nyumbani. Tuna mechi mbili mfululizo Benjamin Mkapa za kimataifa zinakuja. Mechi ya kwanza ni ya marudiano dhidi ya Bamako ambao tumetoka kucheza nao wiki iliyopita, tukapata nao sare ya 1-1. Kwa hiyo tunakuja kurudiana nao wale. Na uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi za kimataifa uko wazi. Kwa hiyo tutakwenda kuutumia mchezo huu wa Bamako pale Benjamin Mkapa. Lakini pia tuna mchezo unaokuja dhidi ya Monastir. Kwa hiyo ukihesabu hapo ni pointi 6 hizo. Jumlisha na hizi 4 ni 10 tayari. Umeelewa bwana? Kwa sisi hesabu zetu nimwambia hazihitaji ramli. Yaani hatupigi hesabu za kutaadisha zetu. Uislamu kuna kutaadisha. Alifata b fata a ba. Sisi hatuna hizo. Sisi tumenyooka. Tunachukua pointi 6 nyumbani, pointi 10. Tunafika Lubumbashi tunachukua 3 13, tunaongoza na kundi sha. Tunakaa juu pale. Tunasubiri ratiba yetu ya robo finali.
Sasa niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, moja katika siri kubwa iliyotupelekea kuwachapa TP Mazembe nyumbani goli 3-1, moja katika siri kubwa ni uwepo wenu Benjamin Mkapa. Yaani hakuna siku TP Mazembe wamekuja Tanzania wakaikuta Benjamin Mkapa ikiwa na atmosphere tofauti kama ilivyokuwa siku ile. Sisi tumetoa idadi ya watu ambao walihudhuria pale, ni watu 42,000 ndio ambao walihudhuria. Hatukuficha mtu. Watu 42,000 walikuja kwenye ule mchezo. Ule uwanja unachukua watu 60,000. Lakini wale watu 42,000 vibe waliokuwa nalo ni zaidi ya watu laki mule ndani. Nizungumza na wachezaji kina Mayelo ananiambia wakati wanatoka kwenye warm up na ule wakati muda mechi inakaribia kuanza, wanaiangalia Benjamin Mkapa, wanaona vitochi vimewashwa kulia kushoto, yani vinapepea namna hii. Mashabiki wapoi mzuka wa maana. Kwa ule mzuka ule ukawapelekea tukapata magoli yetu ya mapema kabisa mawili, tukaukamata ule mchezo kwenye maya yetu. Kwa maana yake ni kwamba kwenye huu mchezo wa Real Bamako wa nyumbani ambao tunatafuta pointi 3 kufikisha pointi 7, tunahitaji tena nguvu, hamasa na morali ya mashabiki wetu Benjamin Mkapa. Naogopa kusema mara mbili yake utafika 80,000 utakosa pa kuweka watu pale. Lakini safari hii Benjamin Mkapa itakiwa full house. Changamoto kubwa mashabiki wetu walikuwa wanaipitia ni kwamba sisi tulikuwa watu walikuwa wanaweka huu propaganda kwamba Yanga bwana pale haifanyi vizuri, sio uwanja wake na nini. Lakini mechi ya Mazembe imetoa picha. Msimu huu Young Africans kimataifa ni klabu tofauti kabisa. Ni klabu ambayo imedhamiria kufanya makubwa na itafanya makubwa hayo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Na ndio maana Mazembe alikula 3 na mashabiki wetu walikuja kwa wingi. Sasa safari hii ya Bamako hii inabidi iwe ya kipekee zaidi. Benjamin Mkapa iwe full house. Watu 60,000 pale wajae wote. Bendera siku mlizoziona pale ziwe mara mbili yake pale ndani. Ule mzuka kuanzia dakika ya kwanza. Si mmeona Bamako wale? Kuanzia dakika ya kwanza. Maana tusiwavute mpaka dakika 90 wakapata kona tena. Dakika ya kwanza mpaka ya 30 shughuli itakuwa imeisha. Kwa hiyo mashabiki wetu, hii mechi ya Bamako ya tarehe 8, hii mechi tunategemea kweli uwepo wenu kama mchezaji wa 12 kuhakikisha tunashinda mchezo. Na ndiyo maana tumetoka kwenye mchezo ule kuja kwenye mchezo huu. Tumetoka na slogan kutokea pale pale. Watu kutaka shida nyingi sisi. Ile vibe tuliyoiona siku ile pale, tunataka tuihamishie huku mara mbili yake. Kwa hiyo huu mchezo wa Jumatano tarehe 8, slogan yetu ni rahisi sana. Hatutaki mbwembwe nyingine sisi. Tunaambia mashabiki wetu tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, Jumatano kwa Mkapa ni full shangwe. Kwa Mkapa ni nini?
Full shangwe.
Irene hujaitikia. Kwa Mkapa ni nini?
Full shangwe.
Itikia Irene bwana. Tunataka kuwe na shangwe Benjamin Mkapa. Yaani kusiwe na story nyingine. Yaani kuwe na shangwe mwanzo mwisho.